Mtu kama Harmonize kujiita Bhakhresa, unafikiri ana deserve hilo jina?
Sio mbaya kama Diamond avyoita Dangote. Ni boy moja ya AKA ya name.
Rayvanny naye anajiita nani?
Bill Gates.
Bill Gates.
Hapo sasa ndo babaya. Bill Gates anaga rasta kata meza jiko.
Sasa unaenda wapi? Bado. Wewe unaona sikiza, unaona Bill Gates ana deserve kujiita Bill Gates.
Hapana, bwana mimi Rayvanny nampenda. Rayvanny mdogo wangu. Leo kujiita Bill Gates hapana, atulie. Asifashe mkumbo nini wanyuki akaweka sanduku la maoni. Bado Bill Gates ana rasta kata meza jiko. Atulie kwanza anyoe, tutafute flow ya kawaida tujiite Bill Gates. Sawa?
Sasa Dr. Kumbuka mimi nazo za ndani kidogo na nahisi wewe unaweza ukaa nazo. Bana juzi inasemekana kipindi Rayvanny kabla hajaenda kufanya show kuna Maluma alikuwa Mbeya. Kwao alikuwa ameenda kuaga wazazi na nini. Inasemekana uongozi ulimpigia simu ukiwa unataka gari na ile gari anayotumia ile gari anayotumia ipo tayari.
Uongozi wa nini? Wasafi?
WCB amenyang'anywa kwa sababu alimpigia simu akamwambia bwana, hiyo hela hiyo gari si bado pesa hujamaliza. Akasema akamwambia basi njoo nayo, ukishakuja nayo iweke hapa. Sasa ndio unakumbuka ni mtu ambaye kidogo unakuaga nazo za ndani kwa sababu una washikaji na watu wengi na nini.
Unataka kunichimba? Unataka kunichimba kama mzizi wa chango?
Sasa
Sijui.
what you have your
Sijui hizo. Sijui.
Umesikia nyimbo mpya ya dada yako Shishi?
Nani? Ah, we! Hatari mule ndani fundi bodi kaambiwa hatari. Fundi bodi kabaki mweusi kama vile usiku wa kafara. Shishe la balaa. Shishe la balaa mule ndani kafanya dongo yalo. Kifanya yala la kwako. Hatari. Si unamwona fundi gereji kajiposti kwa asubuhi na ile gimbo ya kwake.
Sema Shishi kalusha.
Hivi sikia. Kumbuka unaona lakini fundi gereji hajakubali kumove on.
Hajakubali. Unajua nikwambie kitu moja, alokutakatisha amekutakatisha. Aende mbele kurudi nyuma fundi gereji yule ndo mwanamke ambaye alimuonesha yeye paka akakubalika na watu. Yule alikuwa anamjua nani kama zaidi ya kwenda yeye msikitini na kuswali kumaliza ibada, alikuwa anamjua nani? Lakini Shishi kamfanya amekuwa leo anakaa na masuperstar, ananukia. Alikuwa ananuka majani maboga yule. Unaona vizuri leo ananukia, anapendeza. Mungu tumpe baraka. Mimi nampenda, simchukia Shirafu, nampenda kwa sababu anafanya kitu ambacho anajituma, pia ana ubunifu wake, ana kazi yake. Unaona vizuri? Ila sio kila sehemu utashine. Kuna sehemu zingine huwezi kushine, nyota ngumu baba.
Okay, lakini
Inasikia hivi Shishi ana nini? Wanaume ambao pia mara nyingi anaachana nao hawataki kumove on. Pia tumemwona Numziwanda.
Ukitaka kujua hilo umwambie Romithidia atoke pale. Si alikuwa vile yule? Na mione ka daktari watoto, mwambie atoke pale aone. Kama hajabaki kama stimu wa TANESCO yule.
Unamwambia nini Numziwanda? Ameomba pambano na Shilole.
Pambane la nini nu bwana kashaisha ndege yangu asubiri tu mvalishe sanda tu na nini bwana? Aende zake bwana huko.
kumbuka hapo Uchebe inasemekana nowadays yuko na Esma.
Ambulie tatua kumbukumbu. Nani?
Uchebe.
Hamna chochote, dalali tu kuuza vitambaa.
Uchebe na Esma soka
Unafikiri Esma togola mkoleni kila mtu anachota? Hebu niacheni bwana mimi. Sitaki maneno yenu bwana.
Sasa kumbuka la mwisho.
kaenda kwa Mondi. Hapo ni
Nataka nituze gari ST.
Baba sasa hivi amemea kwa Diamond, amsupport Diamond.
Hata amie sio kwa Diamond, amie hata kwa Kiba. Kwa Diamond ndo nini?
Tunamdefend vipi huyo mtu?
Ya nini sasa? Mimi siwezi kumzungumzia mtu namna hiyo. Mimi sipo kwa sababu kuzungumzia wasanii, sio kuzungumzia sio nani kahamia wapi. Amia akitoka hapa amia hata kwenye makundi, majani ya kunde, majani maboga, spinach, mchicha, bwaksi, amie. Sina hata muda wa kumzungumzia mtu mimi. Simpi mtu ya time. Brand yangu kubwa kuliko wao. Kwa hiyo umeelewa?
Kuna ile verse mtoto unamlea mwenyewe ndio ananyombea ukilema ya Diamond. Did you speak kama ni kweli kuna kweli ndani yake?
Haina shida, kwani wote uliowalea mpaka leo wamekwambia nini? Umekuwa nini minunge? Na kule umekuwa minunge? Hayo maneno ya kusakama, kubali kwamba kuna zama za kupasha moto kwenye gogo, kubali kuna zama za kumponya mtu. Ndio zama ya Harmonize imefika, kila mtu ana wakati wake. Mwache mtu. Maneno mafumo sitaki. Mimi sio mnafiki.
Sema kumbuka Rayvanny naye mtu mbaya.
Aende ndio mtu mbaya.
Tumeona ile verse ya Diamond Platnumz kwenye nyimbo yake, kumbe bana alikuwa anachepuka kidogo na dada yetu Elizabeth.
Hakuna kitu kama hicho wewe.
Bwana Vani na Elizabeth zile kipo zikivuja.
Nini? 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 Bibi nini? Ile yeye katunga vile ile EP yake fanya nini? Iende, atashtua. Eliza ana nyota, ana nyota ya wanga. Umesikia vizuri? Ana nyota ya miogo pena wanafunzi. Sawa, lakini hamna kitu kama hicho.
Au unamtetea kwa sababu ni wewe ni mmoja ni bosi wako?
No. Mimi kwa nini nimeongea vitu vyote kwa watu wengine? Mke wa bosi ndo nani? Bosi ndo nani kwenye maisha yangu? Wewe unajua bosi ndo nani kwenye maisha yangu? Bosi wangu mimi ni pumzi, subiri, bosi wangu ni pumzi, uzima, afya njema.
Lakini Diamond kaimba, Diamond kaimba.
Hamna bosi. Ilobaki ni platform ya malipo.
Yaani
Kwa sababu nafanya kazi ndo nafanya nini? Nalipwa.
kumbuka mpaka Diamond ameimba hivyo hivyo.
Sasa Diamond akiba yeye nani kwani? Yeye nani Diamond? Si bungo tu kama bungo zile juisi natumiwa kwenye mparachichi, natumiwa kwenye maepo, nini?
Kwa hiyo tunaweza kusema
Hakuna chochote, hiki negotiation kama ndio cha wimbo tu. Full stop.
Lakini kuna
Ilete. Ilete.
baadhi ya clip bwana.
Aniongea semi, ilete hiyo clip.
Kuna baadhi ya clip alikuwa anaonekana.
Msinichoshe. Tafadhali kama mmeshiba makande msinichoshe. Niko busy kwenye shughuli.
Naozesha mwanangu leo.
Felishe kumbuka.
Jana na leo.
Mtu mkubwa
Msalimie Mwijaku.
Hatari na nusu.
Salimie Majiso.
Bara gari, unatumia gari aina gani sasa hivi?
Huu mwaka nini?
Gari.
Mimi sina hata gari na kule Uber tu.
Salimie Machiso.
Ah. Tunaona funguo.
Utaki
Na kodi Uber tu, sina gari.
Funguo sio
Sina gari, gari ya biharusi kaja hapa, nimemshikia, aingie ndani, habari za hapa nimpe gari yake niondoke, ndio hii hapa.
Juzi juzi bana ukanunua ugomvi bana.
Na nani?
Pia Aristotle ashindane na wewe, asishindane na Wema Sepetu. Mashindano yake na Wema Sepetu achane nayo. Shindana na wanaume wenzake. Vipi pambano, uko tayari?
Pambano la nani?
Aristotle.
Uliliona pambano lipo? Mimi sije kupambanishwa na mtu aina yote duniani.
ikitokea watu wanalitaka.
Ne? Haiwezi. Mimi siongee na mtu anayestaki staki kama CD ya Kariakoo 500. Mimi naongea na mtu ambaye anajieleza kama wasifu wa marehemu. You know?
achanganya.
Kumbuka naye alichangia ile hela kumchangia Wema Sepetu gari eh?
Nichangie.
Uchangia shilingi ngapi?
Ulitoa shilingi ngapi?
Hii siri yangu. Kwa sababu sadaka haitaki kusemwa.
Tumeona Mercedes Benz na nini gari ambayo tulikuwa tunaitarajia.
Ya kwake baki, usimwona na gari, usikusema na gari, simuona gari, baki hivyo.
Okay. Sawa, sema alikataa michango ya Tanzania.
Haijalishi. Wewe usimuona gari. Basi kubaki hivyo.
Okay, sawa. Kama ile mashabiki wanaamua kumchangia mtu hapo anakataa.
Yeye ameokoka.
Kuokoka nimefanya kati mchango wa mashabiki.
Kubasuli. Mwanangu Idaya upo? Njoo mjomba wangu, nataka nisikia, nataka nimekuja taarifa mwanangu kesho atatoa mahari, nataka niozeshe.
Okay.
Mjomba wangu wa ukweli.
Basi.
Huyu hapo mwanangu, mtoto wa dadangu.
Yaani kumbuka safari unaona uzisha.
Pisha hapa.
Njoo Idaya mwanangu.
Pale
Mjomba wangu.
Ya wewe.
Kwani usimwezeshe kwa Chibu hata kwa Chibu.
Nani? Chibu ndo nani?
hata kwa Uchebe.
Hata kwa Uchebe.
Sema hapambani na ulichafu.
Gereji anamfaa huyu.
Hata na Mzee Wanda.
Gereji anamfaa.
Hapambani na ulichafu na hydraulic. Mimi hapana.
Lakini eti dada.
Sio kama huyu ana mchumba wake tayari. Mimi nimetoa salamu tu hapa saizi.
Geuka basi tu kuliko.
Usigeuke mwanangu.
Dada.
Hawana wote hapa palazo watafuta content. Hawana wote mpaka shume tu kande za shule hapa. Hamna tuambia wakubwa nyinyi. We mbea loja, wewe ilibidi mbea mkubwa na we mbea mkubwa. Ndio maana mnaota chuchu kama wewe mnakula na nini? Mayonnaise.
Sawa kabisa, jina la choto.
Ah, subutu nishafuta huko damu yangu. Ah, sana. Niombe radhi. Kama unataka interview tuendelee, niombe radhi.
Huko unacheki na Mwijaku. Na tunakuomba radhi.
Niombe radhi, mimi sio chawa.
Lakini sio kwa meneja Ibra kipindi fulani.
Ibra gani?
Ibra Konde Gang.
Mimi maisha yake ana meneja, mimi nikawa meneja. Hebu niacheni bwana, tu fly bwana. Mimi timu support muziki mzuri basi. Nampenda Ibra mwanangu aje kunidharau. Ibra ana heshima. Na Ibra Mungu atamfikisha mbali kusema na discipline. Basi. Ikisio kingine.
Kuna wasanii wengine hawana discipline eh?
Si unaona?
Kama na
Oh, wajui. Hebu niacheni jamani, msije mkanitoa hapa nina ndevu kasi sumaku, uchafu sumaku, sijahoga, sijapendeza, mnanihoji hoji tu. Kwa elimu sana. Nilikuwa na nyinyi familia yangu, tu enjoy, tu furahi, naozesha mwanangu leo cheleko.
Msanii ambaye ameanza vizuri mwaka huu 2020 wa muziki.
Kwa kweli nani?
Unaona Dr. Kumbuka huyu amenikosha kweli kweli, ni mwaka huu ameanza vizuri na mwaka huu ni wake. Nani?
Nani?
Mwaka ambaye mwanamuziki ameanza vizuri.
Vizuri yani amemkosha Kumbuka hatari.
Yaani mwaka kamkosa.
Mbona unarudi sana?
Dogo Janja.
Ah, kumbuka.
Sasa mbona umejitafuta hapo hapo wewe?
Kwa nini?
Sinampenda mdogo wangu. Dogo Janja.
Au
Ipi yake aliyofanya na wanawake ile tupu nzuri inaenda bali na trend.
Lakini mbona ni pia ambayo haisikiki mtaani, hatuifahamu.
Nenda kwenye social media huko zote zake zinapatikana. Mimi ndio nimekwambia Dogo Janja. Hamna msanii yote anafanya vizuri.
eti sikia, kumbuka kwa uelewa wako mdogo. Wewe unavyoelewa, EP ni nini?
Mdogo.
Nini?
EP ni nini?
Social media wangu mdogo naelewa nini?
Okay, sawa, uelewa wako mkubwa.
Kwa uelewa wako mkubwa bwana.
Sijui hata wangu mkubwa. Ushanidharau niambia wangu mdogo. Leo nataka unijibu nini? Sijui.
Maana watu wanasema kwamba EP ya Diamond ile sio EP, ile ni album kwa sababu tayari ishakuwa na nyimbo 10. Watu wanasema imeshapita kwenye extended playlist.
Shapita extended playlist. Extended.
Kwa sababu kwa uelewa
EP ndio hiyo standard playlist. Si maliza.
umesema
Standard playlist imeisha.
kwa uelewa wako
Ndio hiyo hiyo standard playlist.
Okay, sawa. Diamond inasemekana anatoka na Zuchu na katika nyimbo yake na Nawaza alisema kwamba hawezi kuoa, anahofia sana kuchiti. Hivi nafikiri kwa Diamond aoi, na kama Diamond akioa kitu gani ambacho kinaweza kika happen kwake?
Anamuoa Zuchu Diamond. Na ameshamuoa Zuchu.
Una uhakika?
Kitu ambacho nyinyi hamjui. Exclusive.
ameongea Sallam SK kwamba
Exclusive. Salamu nini bwana, vitu vyake na kama ndio alifungwa na bouncer na Diamond. Yeye alikuwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.